Kijiji cha Mkungugu kilichopo tarafa ya Isimani wilayani Iringa wameomba kupelekewa mbegu za muda mfupi za mahindi na mtama zinazostahimili mvua chache.
Wakizungumza katika mahojiano na TBC mkoani Iringa, wamesema ombi lao linafuatia mwelekeo wa mabadiliko ya hali ya hewa ambapo hadi sasa mvua hazijaanza kunyesha licha ya wao kulima na kupanda mbegu ambazo zimeshindwa kumea. Taarifa zaidi na Irene Mwakalinga kutoka mkoani Iringa.
Eneo la Isimani ambalo mara kwa mara linakabiliwa na upungufu wa mvua, msimu uliopita wananchi wake wanakiri kupata mavuno ya kutosha hadi kuwa na akiba. Lakini mwaka huu wananchi wanaona ishara ya hali ya hatari kwa wengi wao kukabiliwa na upungufu wa chakula na kuomba mbegu baada ya kupanda za awali na mvua kuchelewa kunyesha.
Na baadhi ya watu wengine wamelima mahindi hajaota na hawana mbegu tena kwa kwenda sasa kupa. Mbele yetu sisi tulikuwa tunaomba tu msaada angalau kama itarudi mvua tupate mbegu nyepesi ili tujikimu na janga la njaa pamoja na msaada wa chakula.
Kwa hilo tuko tayari kama tutapatiwa mbegu. Tuko tayari kwa kutokana na hali halisi hii tunaiona. Yaani hapa tulipo tunakaa, tunawaza, hatuelewi, hatulali. Kila tukiliona wingu tunaangalia juu, tukiamka hamna kitu. Kwa kweli kama mbegu itakuja, tuko tayari.
Akizungumza na wananchi hao katika ofisi ya kijiji cha Mkungugu, mkuu wa wilaya hiyo Richard Kasesela amewataka wananchi hao kutumia chakula walichonacho kwa uangalifu, huku akipiga marufuku matumizi ya mahindi kupikia pombe za kienyeji.
Ni marufuku kutumia mahindi kwenye kutengeneza pombe ili tutunze hiyo nafaka itusaidie kukabiliana na janga. Na wanywaji, naomba mpunguze kunywa ili tusevu chakula kwa ajili ya familia zetu. Kwa sasa tuamue yale mazao ya msingi tuanze kuyashughulikia sasa hivi na kuyapigia kampeni, kwa sababu hali ni mbaya, na nisiwadanganye, tusitegemee kwamba kutakuwa na mvua ya kutosheleza. Sasa sisi lazima tujiandae.
Kilio cha wananchi wa Isimani kimekuja huku kukiwa na taarifa ya mamlaka ya hali ya hewa nchini ikitahadharisha kuwepo na mvua chache kwa baadhi ya maeneo. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.